Neno ndilo lilianza kuletewa mashaka. Hakuna mwanadamu yeyote atakayetenda dhambi mpaka kwanza aongozwe na shetani kutilia mashaka imeandikwa. Kwa hiyo Ibilisi alimuongoza kutilia mashaka imeandikwa. Kumbuka tunafuatilia kwa mtu mmoja, dhambi iliingia, ilipitia dirishani ama mlangoni. Ndio tunaikwenda kuiona ilivyoingia, ilipitia wapi? Ni neno. To question the word of God, to doubt. Hoja ya pili ndio ule mstari wa 5, maana Mungu anajua siku mkila matunda haya tafumbuliwa macho, mkitafanana na Mungu, mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo hoja yake iko nini? Mungu amewazuia kwa sababu anajua matokeo ya kula matunda haya. Yapi? Mtakwea, mtainuka, mtaongezeka ufahamu wa kufahamu anachofahamu yeye. Kwa hivyo ni kusema hivi, Mungu wenu ana wivu na ninyi. Huyu Mungu unayemfuatilia huyu ni muovu, si mwema. Kwa sababu angelikuwa mwema asingewazuia matunda ambayo yanawapandisha daraja. Anajua siku mkila macho yatafumbuliwa, mtafanana na Mungu. Kwa hivyo Mungu ni mkatili, ni mbaya, ni muovu, si mwema. Alipoingiza hiyo gia, yule mwanamke akaingia mzima mzima. Sikiliza vizuri. Alichokifanya Ibilisi, alishughulikia kwanza neno, mbili, akashughulikia tabia ya Mungu. Akaibadili tabia ya Mungu kwa mwanadamu, akaisema vibaya kwa mwanadamu. Mungu hana tabia njema. Nipatie mfano tu kidogo. Ukija kanisa hili linafundisha sana uwakili wa mali, lakini bado wanaoitikia asilimia haijafika hata nusu. Rudisha akili yako pale kanisani. Kama hujui, siku moja uulize tu mwazini, uliza tu kiongozi wa uwakili, uliza tu mzee wa kanisa, uliza tu mchungaji, atakueleza idadi yanaoonekana kuitikia alichosema Mungu, leteni zaka kamili na sadaka. Idadi haifiki hata 50%. Sababu ni hii wanayosema, hali ni ngumu ya kiuchumi, nilikuwa ninaumwa, watoto wameenda shule, hiki na kile, kwa hivyo Mungu anajua hali yangu. Si kweli. Kwa nini amechukua hii? Ibilisi anachosema ni hivi, Mungu anakuzuia ili usitumie hii 20% ama zaidi, wakati ndio itakayoboresha uchumi wako, itakayosaidia matibabu ya mgonjwa, itakayolipa ada ya mwanafunzi, itakayokusaidia kujenga nyumba. Yaani Mungu ni wa ajabu, tabia yake ni mbaya, anakuzuia kitu kitakachoboresha uchumi wa familia. Kwa nini? Ni muovu, hafai. Tabia yake, yani ndicho anachokifanya. Hivi ni kweli amesema leteni zaka kamili pamoja na sadaka? Hamna, unaweza ukatoa tu sehemu isiwe kamili. Si kweli. Halafu anataka, anawazuia, anawadidimiza mwende chini kiuchumi.
Hakuna mtu atakayezuia zaka na sadaka mpaka kwanza Ibilisi amwambie achana na Mungu, huyu ni mwovu, anakufanya usiongezeke kiuchumi. Yale maelezo mengine wanayasema hawajui ni nini kinachozungumzwa pale. Akija kwenye zinaa anasema usizini, anasema acha. Hivi ni kweli Mungu anamaanisha usizini? Ingelikuwa wote wanaozini wanaelewa anamaanisha. Maana Biblia inasema azinie na mwanamke amebaki na akili ngapi? Hata mbili hana. Unafikiri Ibilisi amewaambia hamuna, hazipotei hata akili moja? It is not true. Zinaa haiondoi akili. Biblia inasema maana afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Si kweli. Na siku hizi wazinzi ndio wenye akili, ndio wenye ufahamu, ndio watu wastaarabu. Wazinzi ndio wenye akili, na tunao kanisani, tunao mara popote. Ole wako mwambie hauna akili. Wazinzi ndio wana akili sana siku hizi. Is it true? Kwa hivyo nakwambia hakuna. Mungu anajua kwamba raha ya maisha ni zinaa. Sasa anakuzuia kitu kinachokupatia raha. Yaani huyu Mungu ni mwovu mno. Huwezi fanya zinaa mpaka akuongoze uone makatazo ya Mungu ni kwa sababu ana wivu na starehe na furaha ya maisha. Otherwise you cannot fornicate. Huwezi. Unavuaje nguo unaweka pale na unafikiri umejificha, wakati Biblia inasema nchi, dunia ni mahali pa kuweka miguu yake. When Jesus is already there, unavuaje nguo na unafanya zinaa mbele ya macho yake, isipokuwa akili hazipo. Hii mjumbe wa Mungu anasema wakati Ibilisi anafanya hicho kwa yule mwanamke, ngoja nisome hapo usikie alisemaje. Kiswahili unajua hata kwenye Kiebrania ukisoma unaona akasema ati ndio Bwana Mungu alivyosema. Lakini sikiliza kitabu kile cha Spiritual Prophecy Volume 1 1 SP ukurasa wa 35 na paragrafu ya pili. Sikiliza alivyofanya Ibilisi. With soft and pleasant words, kwa maneno yanayovutia malaini, and with musical voice, kwa sauti ya muziki, he addressed the wayward Eve. Kwa hiyo Hawa aliyekuwa anatangatanga mwenyewe hapo kwenye bustani, yale maneno aliyosema hivi Bwana Mungu alisema, ali-employ music skills. Unaweza ukajiuliza kwa nini yule mwanamke aliendelea kutega sikio? Ilikuwa ni muziki. Unaposoma tu unasema akamwambia. Hapana, ilikuwa kama tungeyatungia yale maneno noti aliyotumia, ila hatujui ni muziki. Yule mama akaendelea kusikiliza sauti mbaya, a wrong person, na hayo ndiko yalikomfikisha. Aliposhuka aliingiza gia kwa muziki. Naenda ninaruka hayo matukio, naenda kwa matukio ya la kwanza ilivyoingia dhambi. The musical battleground, battlefield. Nataka uweze kuona kitu fulani hapa, ujue tuko kwenye pambano na ni uwanja wa pambano kabisa. Dhambi imeingia na aliingiza kwa muziki, kwa sababu ni pleasant, ni soft. Akizungumzia soft na pleasant, anakuzungumzia kwenye, anakuleta kwenye music ambayo ni sound, anakuingiza kwenye lyrics ambayo ndio maneno aliyotumia, ambayo lyrics aliyoitumia Sikiliza, anachukua alichosema Mungu, lakini anakinegate, anakipindua. Kwa sababu Mungu alisema mtakula matunda yote ya bustani. Alizungumza kabisa, matunda yote ya bustani mwaweza kula. Hiyo ilikuwa ni positive ya Mungu. Yeye akanegate, akaifanya iwe negative, akasema, amesema msile. Kwa hiyo alichukua ile lyrics ya Mungu aliyosema, lakini akafanya kitu kimoja tu, akanegate. Na Ibilisi ndivyo anavyofanya tu, ana negate kidogo kwenye lyrics pia. Kwa hivyo ndivyo alivyofanya, na kwa sababu ya ule muziki ulipotua kwenye masikio ukatua vizuri na vibration zake, kumbe anatembea na rhythm mbaya. Na hiyo ikatokea. Sehemu ya pili muhimu katika hatua ambazo Ibilisi anatumia zenye ushahidi wa maandiko ni chini ya mlima wa Horebu. Chini ya mlima wa Horebu, hapo tuko Kutoka 32. Kwenye Kutoka 32, hebu soma mstari ule wa 6. Wakati Musa yuko juu ya mlima zile siku 40, Yoshua akiwa chini ya ule mlima, lakini watu wakiwa kwenye kambi kule. Soma Kutoka sura ya 32 mstari wa 6. Aha. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa,
Wakaondoka wacheze.
wakaondoka wacheze. Hilo ni fungu la 6 hilo. Hii ndio ibada ya uzinduzi wa ile ndama wa ilikuwa imetengenezwa ndama ya nini?
Shaba. Wa shaba.
Ilikuwa ndama imetengenezwa kwa madini gani? Siku wanafanya hivyo, kulikuwa na ulaji, kulikuwa na ulaji, kulikuwa na unywaji, kulikuwa na kucheza. Lile neno anatumia kucheza, sahag, lina maana ya to make sport. Kwa hiyo kama mtu anacheza volleyball, anacheza football, anacheza nini hiyo michezo hiyo, ama anaruka kwa kamba, anafanya nini, hiyo ndio neno sahag. Kwa hiyo wakafanya mchezo hiyo, lakini ili ujue ni michezo tu hiyo, haina maanisha nini? Waliona hilo neno ambavyo lilivyo, maana limesheheni hilo neno, na tunataka tulisikie linavyoelezewa kwa maneno mengine yanayolifafanua hilo neno. Soma 32 na ule mstari wa 19 Kutoka hiyo hiyo uone neno pia linalotumika kulifafanua hilo la kwanza walicheza. Hili linatumia neno gani? Soma.
Hata alipoyakaribia marago, akaiona ile ndama na ile michezo.
Na yale michezo. Hilo neno michezo inayotajwa pale sio tena lile tsakag. Hilo linalotumika hapo ni mekola. Mekola ni neno linaloelezea kudansi. Ndio maana ukiangalia kwenye version za Kiingereza wanasema dance, dance. Lakini ni dance gani? Hiyo ni naked dance. Yaani wale watu walicheza almost naked, uchi. Unaweza kusema hivi, inakuwaje? Walifikaje hapo? Kwa hiyo ile neno linaloanza lile ya kwamba wakala, wakanywa, wakainuka kucheza. Hapa anaeleza anachoeleza Musa alipoenda ile michezo aliyokuwa anacheza, ile making sport aliyokuwa nayo. Maana ile neno la kwanza lina maana tu to make sport, lakini pia lina maana ya to mock, ya kufanya dhiaka. Yaani ibada ile kwa lile neno la kucheza ni kama unafanya dhiaka kwa yeye aliyewatoa nchi ya Misri. Ndio maana unaona anasema ni to make, to fanya sport, alafu anamaanisha pia to play, play kwa maana kusema play piano, maana yake cheza kinanda. Lakini hilo neno hilo hilo play yani kucheza, kama wanacheza draft, wanacheza karata, wanafanya nini? Hiyo ndio hilo neno lile la kwanza. Lakini walichezaje hivyo? Mekola. Na mekola ndio hiyo, walicheza wakiwa uchi. Walifikaje hapo?
Ngoja uone tena. Neno hilo hilo ndio linaloelezea walivyocheza katika zile sherehe za wasichana wa Shilo. Sikiliza vizuri. Wasichana wa Shilo kwenye ile Waamuzi sura ya 21, baada ya kabila la Benjamini wanaume kuuawa vitani na Israeli wenzao kwa sababu ya yule uovu waliofanya. Halafu wanawaambia wakili mbele za Bwana hawataki. Wanawaambia waleteni wale watu waliofanya ubakaji tuwashughulikie. Wao wa Benjamini wakawatetea. Ikabidi Yuda na makabila mengine wakaingia vitani kupambana na Benjamini. Benjamini akatoka vitani kupigana nao. Walikufa wa Benjamini mpaka karibu kabila la Benjamini lifutike. Ndipo baadaye wenzao wakasema, inakuwaje kabila iende kufutika hivi? Ndio wakawashauri, sasa nyinyi mliobaki vijana, nendeni, wale vijana waliobaki, wale vijana wadogo, nendeni mkaoe. Wakawambia nendeni mkaoe kwa sababu kuna sherehe za kucheza mekola, sherehe za wasichana wanaocheza wa Shilo. Nendeni mkajibaze kwenye mashamba, kwenye vichaka. Wale watakapokuwa wanacheza kwenye michezo yao, mnawashika kila mtu na mwenzake, mnawapeleka kwenye nyumba zao ili angalau mzaane kabila la Benjamin. Neno lile ambalo watoto wa Shilo. Hebu soma Judges, kitabu cha Waamuzi sura ya 21. Hebu soma mstari wa 21. Hilo neno mekola linarudiwa pale. Walikuwa wanafanya sherehe ya kucheza, wale wasichana wanacheza kama wako uchi. Kwa hiyo ndio waliwaambia wale vijana wa Benjamini waliosalia waende wakawa grab, wawashike, wawapeleke ili wasije kabila likafutika la Benjamini. Hebu soma.
Mkaangalie, kisha tazameni kwamba hao binti za Shilo watoka ili wacheze
Tazameni watoka ili wacheze. Na lile neno kucheza ndio hiyo mekola, naked dance. Halafu
katika hiyo michezo. Basi tokeni ninyi mizabibuni, nanyi kila mtu na mshike mkewe katika hao binti za Shilo.
sawa, shikeni kila mtu katika binti hao wa Shilo.
Kisha rudini nchi ya Benjamin.
Rudini sasa kwenye nchi yenu ya Benjamin. Hivyo ndivyo ilivyofanyika. Lugha ndiyo mekola, hiyo mekola, lakini wanacheza wakiwa uchi. Wanachezaje? Mimi ndio nataka nione wanachezaje. Neno mstari wa 23 anafafanua hilo neno mekola, aina hiyo ya uchezaji unaowafanya wawe uchi. Soma mstari wa 23.
Wana wa Benyamini wakafanya vivyo, wakajitwalia wake sawasawa na hesabu yao katika hao waliocheza.
Wakafanya hivyo, wajitwalia wake. Sasa hilo neno waliocheza limebadilika, sio tisahak wala sio kwenye mekola, linaitwa cool. Kiambia vipi bro, cool. Hiyo yake cool guy. Yani baridi. Sasa hilo neno cool ndio kwa Kiingereza inaitwa twist. Watu wanaposikia hiyo ni twist. Ndio niliwaambia kwamba acha singeli, tutakuta viuno nje ya geti. Huwezi cheza twist ukabaki na nguo. Cool na Kiebrania maana yake twisting or wheeling. Na hiyo ndio walikuwa wanafanya twisting ambayo inamaanisha kunengua, kuchezesha mwili na maungo. Kwa hiyo kuanzia kama ni mabega, maziwa, kiuno, kila kitu. That was cool. Anafafanua kila ambacho kuanzia Kutoka 32. Na ndio maana kwa hivyo hilo neno cool ina maana ya to will, kuzungusha mwili, Ingelikuwa ni ile miendo ya sayari tungesema ni rotation, the earth rotation. Yani when dunia inapojizungusha kwenye muhimili wake ndio inasema rotation of the earth. Kwa hivyo hapa ni mwili unajizungusha wenyewe, kukatika, tungetumia Kiswahili cha leo, hiyo twisting. Ndio maana unapoona kwenye harusi unashangaa vijana wanacheza kwaito. Walijifunzia wapi? Mtu mmoja akaniambia, pastor, kuna mchungaji mwenzetu naye alikuwa anajua kwaito ni balaa, namweka kwenye mabano. Kwa hiyo ni unenguaji, ukataji wa viuno unaopelekea kusisimua mwili kwa ajili ya ngono. Na ngoja uone anachokieleza Paulo, kwa sababu unaweza ukajua walifikaje hapo. Kwa sababu Paulo anatumia neno la Kiyunani anaitwa paizo. Paizo anapolitumia, nenda kwenye Wakorinto ya kwanza sura ya 10, halafu usome mstari ule wa 7. Paizo, Wakorinto ya kwanza sura ya 10 mstari ule wa 7, ambao ndio ile to make sport. Anarudi kwenye lile la kwanza ambao limesheni vitu hivyo vyote, uchezaji usio, yani mtu mpaka awe hana nguo lazima akili ziharibike, na anaharibika akili na nini?
Biblia inasema wala msiwe waabudu sanamu
Paizo. Aha. Msiwe waabudu sanamu
kama wengine wao walivyokuwa,
Aha. Walivyokuwa wakina nani hao?
kama ilivyoandikwa,
Iliandikwaje?
watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze.
Watu waliketi wakala na kunywa, aha, wakasimama wacheze. Paizo. Na ukiangalia waliokufa, anaandika walikufa wa kutosha. Na sikiza ndugu zangu wapendwa, hilo Paulo anawakumbusha watu kilichotokea katika ile ibada ya sanamu ya Baali Peori, ya nani ya chini ya mlima wa Sinai. Na ukirudi kwenye Kutoka 32 utaona waliokufa maelfu yao. Hicho ndicho kilikuwa pale. Narudia, tuko kwenye uwanja wa pambano wa muziki, na uone dhambi ilivyoingia, alafu uone hao wana Israeli hawa jinsi ilivyowatafuna pale katika huduma kama hizo, uone walichokifanya na aina ya uchezaji iliyokuwepo, ndio inayoangalia. Ndio maana ukiangalia hata ninyi mnaweza kashangaa ukiona zile matching za Waadventista. Ninyi sijua ni mimi tu wanaona ama na wewe unaona. Hakuna Waadventista wanaojua kumatch. Na unajua ile sio matching, ile ni dancing. Matching ni tofauti na dancing. Ndio maana ukitaka, mtu mmoja akasema sisi ni wataalamu, tunaweza tukamachi hata matangazo. Unaona na machi akifika hapa na kuona hujawahi ona. Unasema ni nani huyu? Lakini machi anafikaje pale? Kabla hujauliza ana machije, nenda uangalie kinachotoka kwenye kinanda ni nini. Ni hapo tu ndio unajua tayari wameshapigwa jeki, ubongo umeshakula jeki, na atafanya hicho anachoweza kufanya. Angalia muziki kwenye tukio hili kubwa wakati wa ukombozi wa wana wa Israeli, ndio tu wako mlima Horeb. Niruke hapo niingie tukio jingine. Tukio hili ilikuwa ndio kituo cha mwisho cha Israeli kuingia boda ya Kanani. Sikiliza vizuri, the last camp. Mpaka hapo alipofikia hakuna waliosimama mbele yao kivita wakawajeruhi wa Israeli. Hakuna jeshi wa Moab, wa Amon, sijui watu gani, wa Amaleki, hakuna waliopambana na Israeli wakafaulu, ila muziki uliwafyeka kwa maelfu.
Nani alichokifanya? Alifanya Balaam. Na unajua Balaam alihitaji hela. Alipojitahidi kulaani, anajikuta anabariki. Anabadilisha vituo. Anafikiri pia akitaka kulaani, mwisho akagundua Baraki, huwezi kuwapiga watu hawa, maana hawawezi laaniwa. Sasa nakupa akili, unawezaje kuwawini? Akasema sikiliza, waandaa sherehe ya kidini kwa miungu yenu. Aha. Kingine, toa kadi za mwaliko kwa Waisraeli, maana walipokuwa wamepiga kambi na eneo lile la hawa watu hawa ilikuwa ni mwendo, unaona tu kwa macho ni wale. Kwa hivyo hapo wakati maandalizi mengine yanafanyika, Moses was busy making preparation. Wanawezaje awaage watu hawa na kuwasimulia yanayopaswa kufahamu ili wavuke kuingia nchi? The last camp. Balaam akamwambia Baraki, weka moja sherehe ya kidini kwa ajili ya ibada ya miungu yenu, halafu waalike Waisraeli, na mimi nitakusaidia kuwaeleza jinsi mlivyo vyema ili waitikie mwaliko. Aha. Tatu, sikiliza vizuri, weka wanawake stage show. Nne, weka muziki. Tano, weka kinywaji. Akasema hilo tu, nakwambia hivi, wakija tu unao wenyewe. Baraki akachukua wazo, akatengeneza sherehe kubwa, halafu wakapewa mwaliko Israeli wakaenda. Katika kitabu kile cha, hebu soma kitabu kile cha Hesabu 25 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Soma hapo. Soma Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5.
Inasema,
Bahari Peori pale.
basi Israeli akakaa Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu.
Sasa unajua ukiona tu wakazini, hiyo kuzini ilikuwa ni hatua ya mwisho kasoro moja. Nataka ni uone walifikaje hapo kwenye zinaa. Sogea mbele, sogea mbele, endelea kusoma usikie.
Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani,
Waliwaalika wahudhurie
sadaka walizowachinjia miungu yao.
kwa ajili ya miungu yao,
Watu wakala chakula,
wakala chakula,
wakaisujudu hiyo miungu yao.
wakasujudu ile miungu yao,
Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli.
ndio zikawaka juu ya Israeli.
Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu,
Wafanyweje?
ukamtundikie Bwana watu hao mbele ya jua,
Waueni viongozi wote wa Israeli waliohusika, weka juu ya mti, tungika kwenye msalaba.
ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli.
Na ukiona hivyo ujue, sikiliza vizuri, waliokuwa mstari wa mbele walikuwa viongozi. Yaani waambieni watu wa Mungu, wanaoleta shida kwenye muziki hata kwenye kanisa hili, some of the leaders of this church. Sehemu ya watu wanaoongoza kuleta ugumu wa ibada njema ya muziki ni wale waliopewa dhamana ya kuongoza kanisa. Some of them. Lihubiri neno. Leaders ndio walikuwa mstari wa mbele kuwashawishi Waisraeli wa kawaida, twendeni tu, haina shida ule mwaliko, twendeni tu jamani. Na ndio maana ukisikia watu wanasema, unajua hii ni sherehe, ni jirani yangu, unajua bado tuko duniani, unajua maisha ni kuchangamana. Wafuga minyoo, unaenda kwenye uwanja wa adui kwa ajenda ya kuchangamana, eti watatuonaje?
Hatushirikiani nao. Wewe unajua kama wewe ni mtu mwema, wanajua tu wewe ni mtu mwema. Wema wako haupimwi kwa kutokuhudhuria kwenye sherehe. Unakuwa kama mbwa anayeenda kwa chatu huko anajililia, huko anaenda huko pale unapigiwa miziki, wanaita mziki mnene, na umekodoa tu macho, hutaki kutoka, eti ni jirani yangu atajisikiaje? Huwezi pima uaminifu wako kwa kutoenda kwenye sherehe yake, ila ni kwa sababu iko ndani ya mioyo yetu. Tunajibanza kwenye umbrella ya ujirani mwema. Ukimwambia jirani, mimi hicho kinachoenda kwenye ukumbi hakihusu imani niliyo nayo. Kama mmekuwa mkiishi vizuri, anajua huyo haya hawatakuja. Nakwambia ndugu zangu, wanaelewa. Kama una maji wanachota, wanajua siku ya saba hawachoti maji. Kama anajua hiki anafahamu. Ni sisi tu ndio tunaojiarishia. Tuna muharo. Kwa hiyo wakaenda kwenye forbidden ground, wakaingia kwenye ardhi iliyokatazwa na Mungu. Na walienda wakiwa na wazo la kwanza la kutazama. Leaders ndio walikuwa mstari wa mbele, na walipoona Waisraeli viongozi wanaenda, maana wakawasaidia Waisraeli wa kawaida waone kumbe haina madhara. Kama kiongozi wetu Semba ameenda, kama kiongozi wetu Nurueli ameenda, kama kiongozi wetu mzee wa kanisa ameenda, kama kiongozi wetu, basi haina shida jamani, hata fulani naye alikuwepo. Wakajimwaga. Hicho ndicho kinachoeleza. Ndio maana Mungu alisema wale viongozi walio mstari wa mbele walioweka hiyo influence kwa raia wakaenda, tundika watu wao kwenye mti. Wao niwaambie, ikiwa kuna kiongozi yoyote kwa kanisa hili la Waadventista wa Sabato anayeleta muziki mwovu na anautetea kwa ofisi aliyo nayo, atatundikwa. Let it be known, you should be hanged on the cross by the word of God. Na nalisema hili wazi, regardless who is listening, yeyote anayetetea muziki wa kidunia wenye hybrid ya pop junior na anasema hii haina shida, anawafanya waumini watu wa Mungu ambao wangeliogopa juu ya muziki wa mbaya, kwa sababu ni kiongozi, ni mimi mchungaji Semba, mimi ni mchungaji wa mtaa, mimi ni mkurugenzi, mimi ni maafisa, whoever anywhere, atawekwa kitanzi. Waongoze watu hao kuasi, lakini kuna kitanzi kitangojea. Na sisi ambao tuko hapa, ambao kila kitu badala ya kuangalia Biblia tunaangalia viongozi wanachofanya. Achaneni na hiyo tabia. Achaneni na hiyo tabia ya kuiga, unaiga kila kitu kwa sababu kinafanywa na kiongozi. Baki na neno la Bwana. Eti alisema mtu kutoka mahala, wewe ni nani hapa mjini kati? Kwa hivyo alisema hisia zake, alisema kilichoanguka katika akili yake. Lakini neno linasemaje basi? Why controversy? Kwa nini viongozi wa kanisa wasimame hivi, wengine waende kinyume hivi? Why? Kana kwamba hatuna neno la Bwana. Wale watu waliwa encourage Waisraeli wenzao kwenda kwenye uwanja wa adui. Wale watu hawakufa kifo cha kawaida, walinyongwa. Sasa ni kitu gani? Yaani nisome uone nini wafikisha hapo. Kwa hapa itabidi ninukuu tena kidogo N.G. White.
Ninukuu kwenye kile kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 454 paragraph ya 3. Great numbers of the people joined him. Kundi kubwa la watu wakamuunga mkono, wakajiunga na Balaam in witnessing the festivals, ili kuwa mashahidi wa ile sherehe. Yani walienda kwa ajenda ya kuwa mashahidi, yani to observe tu, kuona. Ala, kumbe wanasherehekea hivi. Walifikiri wataishia kuwitness. They ventured upon the forbidden ground. Waliingia kwenye uwanja waliokatazwa. And they were entangled in the snares of Satan. Wakakamatwa na mitego, na mtego wa shetani. Sikiliza upi? Beguiled with music and dancing. Kwa udanganyifu wa muziki na kucheza, kukatika, twisting, kunengua. Yani kilichowafikisha kwenye kuingia kwenye zinaa ni baada ya muziki kuchigwa, kupigwa. Sikiliza ndugu zangu, hatutapona na hii miziki mibaya kwenye ishu ya ngono zembe, hatutapona. Ukiitetea hautapona, kwa sababu hiyo miziki yote inakupeleka kwenye jukwaa la immorality, sex immorality. Hakuna msanii wote wa muziki wa kizazi kipya ambaye anaweza kuhimili ngono zembe. Hata ungelihubiri ukafanyaje, ni ama aache huo muziki ndipo akili ianze kurudi. Na ndio maana wanaimba nyimbo za mapenzi asubuhi mpaka jioni, hawana ndoa. Wanaoa leo, kesho zimevunjika. Kwa nini? Hawawezi wale watu kuwa na ndoa. Usicheze na huo muziki, haumbakizi mtu, hawezi kubaki na maadili. Halafu ndio muziki huo watu wanaukingia kifua mpaka kanisani, halafu baadaye ukae kikao cha baraza.